Dola ambao mko kwenye misako, tembeni na shoka, sio za kupigia watu, za kubomolea mitumbwi inayovusha watu. Mtumbwi ule mkiukamata, msipeleke huko, msifuge uchafu huko, piga zitumike kama kuni, pamoja na vitu vingine vinavyowasaidia wao kuvuka. Mtakapokuta mtu huyu anabishia zaidi, manake ni kwamba awekwe ndani, awekwe lock up, na mtamshughulikia ugonjwa ukiisha. Tukianza demokrasia kwenye corona tutaliwa.
Waliacha sasa kupita hapa mpakani, waliendelea kuvuka kwenye vipenyo huko, kuna mitumbwi ambayo imewekwa kwao, tulizuia na wengine tulikamata. Wengine wachache tulishindwa kuwakamata kwa sababu walijitupa kwenye maji, wanaogelea mpaka ng'ambo, ingawa maji ni mengi sana.
Na ni sababu za mchele utoke hapa uelekee Malawi kwa malori. Shida ni kwamba tunaogopana. Kuna watu waliohodhi njia za usafiri wa kawaida, na hao watu ndio tunaogopa tukiwagusa labda tutafukuzwa kazi au nini. Yaani bora hata tungemwambia Mheshimiwa Rais asitengeneze hizi meli kuliko leo zikaje hapa afu zimetunzwa kwenye maji. Tangu wakati wote nikifika hapa, muda wote ziko kwenye maji. Sasa kuta hizi meli zimeondoka. Bilioni 5 milioni 500, bilioni 5 milioni 500, ile bilioni 9 na milioni 100. Afu bado tena kuna huo ujenzi mwingine wa almost 1 point something b. Kwa kuna karibu bilioni 22 na. Sasa bilioni 22 na afu wote tumekaa tu tunategemea kulipwa mshahara, mshahara gani tutapewa?